Pendwa, hapa ni kwa boma la John Malongo ambaye ni pastor kutoka kwa assembly moja kwa region ya Kemeloi. Assembly hii imekuja kumtembelea siku hii ya leo. Wameleta pamoja na vitu ambavyo wanahitaji kama kutembelea mchungaji wao.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Kristo, Bwana asifiwe. Baada ya Kemeloi, Bwana Yesu asifiwe. Asante, Mungu awabariki sana. Amen. Nisikia safari hii tukaomba Mungu, tukasema Mungu awaongoze, mtembee vizuri na mufike vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yetu kubwa kama mission ama kama Iriva Assembly ni kuona mumefika vizuri. Hiyo ndio furaha yetu kubwa. Nasema neema ya Mungu iwatoshe. Nataka taingia kwa nyumba wale ambao watatosha kuingia kwa nyumba, na niko na kasisi hapa atawaweka kwa maombi, alafu tutoke nje tukae kwa hema na tuanze program. Sikave ndio?
Yes.
Karibuni sana, mjisikie muko nyumbani, mjisikie mumefika mahali pazuri, na mjisikie muko kwa boma lenu tena. Nyasaye abagasi.
Asante.
Mtu wa ng'ombe ingiza ng'ombe. Ng'ombe aingie, alafu mama Rijo niendelea tu kuimba ni sikukuu. Dani. Saidia.
Wageni wote
Lyandibulwa.
Ingieni wote, ingieni wote, ingieni wote. Ingieni wote. Msunde kabisa. Tulipe baadaye. Vijana kama gari, vijana kwa gari. Ionekane tuingie tu wote.
Wameifanya kama ilivyo desturi ya shughuli hii kwa siku kama hii ya leo, kuingia ndani ya nyumba na hatimaye wataondoka na kuja kwenye hivi viti vilivyoko hapa nje.
Bwana Yesu asifiwe. Kemeloi Assembly. Bwana asifiwe. Karibuni nyumbani.
Ondele hagati mulisosa kandi babe n'ubuti hagati mulidara lumirwazi musigo iswa. Mundu Baba Mtakatifu, mundu yakungwa henda abandu bandi zimoni zinabanu bahenda bandu abaziza imitoki yose ziziza Baba Mtakatifu kehenda mwayo kandi kebe mulidara bandu bane bakuba sose mulidara babe n'ubuti hagati mulidara musigo okweli dikirya buza bingi begombi baloli namza kuniko loli kobarani asante nakasa bageni wamali kutura Kemeloi uhumage kulwani bamali kuduka midali ya pasa basosa basosa ni mirembe ngenga kandi mabene kujja baje ni mirembe agendi rugendo rubero tami kubareka mbiri wabo hagati mulidara buramu bobemu hagati mulidara buramu bobemu aliza kutumikira kubyakora rugano rugano marere yumene wihe marere yumene wihe urabalinda urabadende Jehova Nyasaye kudoka ruma batore batore ni mirembe kandi binge binge ni mirembe gasize mwirwazi nginga mu kiryango naje kwirwazi la Baba Mtakatifu magondi gogo gabahune yitoli zomine hagati budamanu wihe ikigatira wihe ande baba ye inga basosa basosere mwami Muhammad wa Kristo mwana Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Kucheri
Baada ya kumaliza shughuli ya ndani ya nyumba, wameweza kuondoka na huku wanakuja nje katika hema ambalo tayari limepambwa hapa nje kwa ajili ya kikao kifupi kwa kuweza kujuana, kumwabudu Mungu na hata kumwimbia kwa kumsifu katika hali hiyo, na baadaye waweze kupata chakula cha mchana na kuondoka. Sherehe itakuwa imeweza kukamilika.
yeye naomba hata nakuamini. Wazee ambayo wamekuja na hawa mama, mbona mmekaa nyuma? Kujeni mbele.
Baada ya maombi hayo, wameweza kupangwa katika viti waweze kuketi kwa utaratibu, na upande mwingine kuna mmoja ambaye nimeona ambaye tutamhoji atuambie ni nani yeye katika shughuli hii. Nilivyokujuza ni kuwa tayari tumeweza kumpata huyu ambaye atatuambia. Mzee, wewe unaitwa nani?
Naitwa Thomas Rugut.
Unaitwa, hebu sauti kidogo, majina yako unaitwa?
Thomas Arap Rugut.
Naona mmekuja kwa sherehe hii na shughuli nyingi na watu ambao wamekuja. Ni kitu gani mmekuja kufanya?
Tulikuja kusalamia pastor.
Mnasalimia pastor? Na nimearifiwa kuwa wewe ndiwe naibu wake huyu pastor.
Mimi ndio mzee wa kijiji ya pastor.
Sasa wewe ni yule wakati pastor hayuko wewe ni unabaki kwa station. Okay, na kwa nini mmefanya kukuja wengi namna hii badala ya watu wawili tu na kuleta zawadi?
Tunapenda pastor.
Umekuja wengi kwa sababu ya kupenda pastor. Okay, asante sana mzee kwa muda wako. Vile vile mpendwa, hapa kunaye mama pia ambaye atatuambia. Mama, wewe unaitwa nani?
Naitwa Violet Sanya.
Violet Saya, wewe ni kama nani ndani ya kanisa hili?
Mimi ni mama director wa hiyo kanisa.
Na mmekuja kufanya nini katika boma hili?
Tumekuja kutembelea pastor.
Mmekuja kutembelea pastor. Na kwa nini mmekuja wengi zaidi?
Tumekuja wengi kanisa yote mzima.
Kwa nini?
Assembly ambaye anashiriki ndani.
Oh, yeye ndio kiongozi wa hii assembly. Na wewe kama mama ni kiongozi wa kina mama?